Jina ni Professor Solomon Mwenda, ni naturopathic doctor, yani daktari mbobezi katika matibabu ya asili ya dawa za asili. Dawa za asili sio tunazungumzia zile dawa za kina Mangungo tu, tunazungumzia dawa zinazotengenezwa kutokana na mimea, wanyama, madini mbalimbali, nishati na kadhalika. Ni dawa zile ambazo sio zenye kemikali, sio dawa zenye aina yote ya kemikali, dawa za asili. Shirika nalofanya nalo kazi duniani linaitwa LifeWave International. Ni taasisi kutoka Uingereza inayoshughulika na tafiti mbalimbali za matibabu ya binadamu kwa magonjwa yaliyoshindikana. Taasisi hii iko tangu mwaka 2004 na kwa mwaka 2016 mpaka 22 imeweza kwenda nchi nyingi duniani ikijumlisha Amerika, Amerika Kaskazini, nchi nyingi za Ulaya. Na bahati nzuri sana katika kushughulika na changamoto za Watanzania, taasisi yetu imeweza kufika kwa Waingereza hawa na tumezungumza nao na tumefikia mahali wameamua kufika kuja Tanzania ili kuweza kuchangia katika huduma ya afya Tanzania. Nchi yetu inasonga mbele, lakini kwa nchi kusonga mbele lazima iwe na wananchi wenye afya. Afya ndio mambo yote, mtaji wa kila kitu ni afya. Kwa shirika hili la LifeWave International limesajiliwa hapa Tanzania kama LifeWave Tanzania Corporate Limited, chini ya mkurugenzi Dr. Sam Magesa, ambayo usajili wake uko Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ilala pale Kidongo Chekundu kwenye jengo la Mkunazini. Pale tunayo hospitali ya kwanza kwa hapa Tanzania na nyingine tunayo Arusha kwenye mtaa wa Bondeni, jengo linaitwa Bondeni Mega Complex. Pale tuna daktari wetu mkubwa Dr. Jimmy Ronos. Kwa wananchi ambao wako mikoa hiyo ya kaskazini na walioko Dar es Salaam wanaweza kupata huduma zetu pale. LifeWave International ni taasisi ambayo inataka kuwaletea Watanzania mapinduzi makubwa ya tiba duniani. Tuna Watanzania wengi ambao wanahangaika sasa na changamoto mbalimbali za kimatibabu, hasa kwa yale magonjwa ya chronic, magonjwa kama yaliyoshindikana kama saratani, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo. Watu wana sasa hivi mpaka watoto wadogo unakuta wana stroke, watu wameparalyze, saratani za aina mbalimbali, hususani saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama, saratani ya tezi dume kwa wanaume, mpaka hata vijana wa miaka 35 sasa tunaona wana changamoto hii. Sio hiyo tu, changamoto za mambo ya uzazi. Sasa hivi Watanzania ukimkuta mtu mwenye watoto sita ni wachache sana. Kwa hiyo zote hizo shirika letu limejikita kwenye hiyo. Hali kadhalika kwa changamoto kama za magonjwa ya mifupa, unamkuta mtu umri mdogo lakini anatembea na fimbo, anatembea na wheelchair. Sasa LifeWave International, LifeWave Tanzania inataka kuleta mapinduzi ya tiba hizi, lakini kwa njia tofauti sana, na ndio maana tumeamua kuzunguka nchi nzima kuambia Watanzania kwamba inawezekana. Tofauti kivipi? LifeWave International kwa baada ya tafiti zake kufanya imeweza kuona kwamba inaweza ikafanya matibabu bila ya mtu kuhitaji kumeza kidonge chochote, kuchoma sindano ya aina yoyote, wala kufanya upasuaji, hata kama una uvimbe kwenye ubongo, kwenye mfumo wa uzazi na kadhalika, pingili zimesumbua, disketi zimesumbua, ukatibiwa bila kumeza kidonge na ukapona. Na tunasema LifeWave hatumezi vidonge, hatuchomi sindano, hatufanyi upasuaji, lakini tunapona kwa vibandiko, patches. Hii ni teknolojia yenye kutumia nishati ya mwanga, mwanga wa jua. Tuna shirika limeweza kudevelop aina za patches ama vibandiko ambavyo vinaweza vikatatua changamoto za aina mbalimbali. Vibandiko hivi hubandikwa kwa mgonjwa kutokana na aina ya changamoto alionayo, inabandikwa tu juu ya mwili. Mwili ukishakuwa umesafishwa vizuri, msafi, umekauka, kuna acupuncture point ambazo tunazi identify kwenye mwili wa binadamu ambazo zinaelekeza mahali either kiungo, tissue ama organ fulani ilipo. Tukibandika pale inapeleka matibabu moja kwa moja pale. Matibabu haya ni nini? Ni nguvu Ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye seli zinazounda either tissue, organ ama seli fulani ya ule mwili, inaenda kuamsha either seli imelala, imekufa ama imejeruhiwa, inaenda kuhuishwa na hizi nguvu zilizokuwa condensed kwenye kile kibandiko cha LifeWave. Kile kibandiko kinakuwa kina extra power ya GHK copper peptide. Ni peptide ambayo inaweza kuwezesha mwili kufanya matibabu yake ama kujitibu wenyewe. Maana tunaposema kuamsha stem cells ama kuamsha mitochondrial cells za mwili wa binadamu, ni kwamba sio kila seli ambayo imepelekea changamoto ya ugonjwa fulani imekufa. Unaweza ukakuta imelala tu au imezidiwa tu ama imejeruhiwa tu, kwa hiyo performance yake inakuwa ni ndogo. Sasa mwili wa binadamu kuwa umeundwa na cells, hizi cells zina aina ya nishati, energy, ambazo zikiamshwa tu vizuri, mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida, anaweza mwili ukajitibu, ini likajitibu, figo zikajitibu, moyo ukajitibu na kadhalika. Kwa hivyo katika teknolojia hii kwenye hivi vibandiko kuna hiyo GHK copper peptide ambayo inaweza kuamsha system za mbalimbali za mwili, ikaamsha zile cells, mitochondrial cells, mwili ukaanza ukajitibu wenyewe bila kuhitaji dawa au tiba ya aina yoyote kutoka nje. Mwili wa binadamu, Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu, ameweka kwamba unaweza ukajitibu wenyewe endapo unapata kila kinachohitajika kwa mwili. Itapata mwanga, itapata hewa, itapata chakula, lishe, basi seli zinaendelea kuwa hai. Kwa hivyo LifeWave International imekuja na hii teknolojia ya tofauti kabisa ambapo inaweza ikaponesha na zikamsaidia mgonjwa mwenye changamoto ya aina yoyote as long as inahusiana na cell, ambapo mwili wa binadamu umeumbwa kwa cell. Miili yetu hii ni full of energy. Sasa hii sun energy ya jua, hii nishati ya mwanga inatosha sana ikiwa imekuwa composed katika teknolojia hiyo ya GHK copper peptide inayopatikana katika bidhaa zote ama katika hivi vibandiko vyote vya LifeWave, inaweza ikaleta matibabu ya aina mbalimbali kwa watu. Kwa hiyo basi ni waite ama nitie wito kwa Watanzania mwenye changamoto ya aina yoyote, karibuni LifeWave International. Tumeamua kwa sasa tunakwenda nchi nzima ya Tanzania, mikoa kwa mikoa, tunapeleka hizi habari kwa sababu wako wananchi wengi wenye changamoto, lakini wamekosa tu kupelekewa habari, wamekosa ile habari. Sasa tunataka kuwapelekea sisi wenyewe habari, tunawakaribisha na Watanzania wenye kutoka tasnia mbalimbali watupe support yao, tuweze kuwafikishia Watanzania wenye changamoto mbalimbali kuhusu matibabu haya ya kisasa kabisa, ya nafuu kabisa na tena ya haraka kwa mgonjwa wa aina yoyote. Kwa sasa shirika letu lina hospitali mbili, makao makuu pale Dar es Salaam Kidongo Chekundu, na nyingine kwa upande wa mikoa ya kaskazini pale Arusha, Mega Complex mtaa wa Bondeni. Lakini lengo letu na dhamira yetu kubwa ni kufikia Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Sio kazi ndogo, maana hata serikali unaona jinsi inavyojitahidi kufikisha huduma kama hizi maeneo mbalimbali ya nchi, bado hatujafika kwenye vijiji vyote. Kwa hivyo tunahitaji jitihada za pamoja, ushirikiano wa wananchi pamoja na shirika letu. Endapo kuna mtu anasema mimi niko tayari, nina jengo langu, nina sehemu, tunatuwakaribisha LifeWave Tanzania waje watufungue kituo pale. Tuko tayari kufungua kituo mahala popote Tanzania. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania wa kila sehemu, lakini kwa peke yetu hatuwezi kwa haraka namna hiyo. Tutaenda hatua kwa hatua kama tulivyoanza Dar es Salaam na Arusha, na sasa lakini tunataka kwanza Watanzania wapate habari. Kwa hiyo tumeamua kuzunguka mikoa yote hii. Kama sasa tuko kanda ya Ziwa, kuna wengine wako kanda ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Mbalizi, Tunduma, Songwe, kuna wengine wako Zanzibar, lakini bado haitoshi, tunazunguka nchi nzima. Pale ambapo tunapata wabia ambao watakaokuwa interested kuanzisha vituo mbalimbali, sisi tuka provide wataalam pamoja na dawa zetu, tuko tayari kushirikiana nao, maana hii sio kazi ya mtu mmoja.
Sisi hatuko kibiashara, sisi hatuko kwenye kutafuta kipato, lakini tuko kwenye kufikisha huduma kwa Watanzania. Ingawaje hakuna cha bure, huduma hiyo lazima kwa namna moja ama nyingine igharamikiwe. Nani atakayegharamikia? Ni wewe na mimi ambaye tuna ndugu jamaa na ndugu zetu ambao wanateseka na changamoto mbalimbali, hawawezi kufika Dar es Salaam, hawawezi kwenda Uingereza kupata huduma hii, wengine huduma hii wanaipata India. Sasa kuliko usafiri kwenda India, Uingereza, Marekani, basi tumekuletea hapa karibu, tutakusaidia sana kwa gharama. Kwa mfano, hautakuwa na gharama za ndege, hautakuwa na gharama za wasaidizi utakao kwenda nao India ama China ama Uingereza na Marekani. Tumekuletea hapa. Huduma hii ni nafuu sana kwa watu wenye muktadha huo wa matibabu ya nje, lakini hata kwa hawa Watanzania wadogo wadogo ambao hawana hicho kipato cha kwenda nje, wanaweza wakamudu huduma zetu. Kama vile nilivyosema, vibandiko vyetu vinaanzia 35,000 kwa changamoto ya mtu. Kwa hiyo kutokana na baada ya sisi kufanya diagnosis ama wewe kutuletea vipimo vyako vya mahospitali ambayo umewahi kutibiwa, tunaona, tunajua huyu anahitaji vibandiko vingapi, akapata huduma zetu. Uzuri wa matibabu yetu haya kwamba tukikupa kibandiko, let's say unahitaji vibandiko vya siku 30, ukachukua vibandiko vya siku 10, hapo katikati ukakosa kabisa fedha za kuja kuendelea kumalizia hivyo vibandiko 20 vilivyobaki, tutaishia pale pale tulipoishia, itakuwa imeshafanya kazi kubwa. Ukija umepata tena fedha kwa ajili ya vibandiko vilivyobaki, unaendeleza. Ni kama vile mtu anavyojenga, umeweka matofali 50, baadaye umepata hela, umekuja unaongeza mengine 20, umepata hela unaongeza mengine 70, mpaka nyumba inavyokamilika. Hakuna cha kusema dozi imeharibika, sasa utaanza mwanzo, la hasha. Hii inakwenda inajenga tu mpaka pale ambapo kibandiko cha mwisho kitaishia. Ukimaliza unakuja unabandika kingine, unabandika kingine. Kwa hiyo tunaweza kusema ni matibabu ya nafuu sana, lakini unafuu wa matibabu haya ni huu. Pale ambapo umeambiwa ukafanya upasuaji wa moyo, sisi tunakwambia uhitaji upasuaji. Upasuaji sio wa rahisi. Lakini tunakubandika vibandiko vyetu vya 35,000, unaenda inatibu moyo wako vizuri. Una tezi dume, tunakwambia usifanye upasuaji, tunakupa vibandiko vinaenda. Hakuna upasuaji wa 35,000, lakini LifeWave inaweza ikakupa matibabu haya na ukapata nafuu zaidi na ukapona kabisa kwa kutumia tu vibandiko vyetu bila ya kuhitaji upasuaji wa aina hiyo au matibabu ya gharama kiasi hicho. Kwa hiyo wala Watanzania msiogope, karibuni. Mkifika kwenye kliniki zetu tutafanya vipimo, tutaona, tutajua unahitaji vibandiko vingapi, tutaanza matibabu kidogo kidogo. Tunasema Afrika unaweza ukala tembo mzima, lakini it's just one bite at a time. Hawezi ukamla tembo mzima kwa bite moja. Kwa hiyo tutaanza kidogo kidogo mpaka unamaliza matibabu. Jinsi hizi patches ama vibandiko vya LifeWave vinavyofanya kazi, kila kibandiko kina sehemu mahususi ama aina mahususi kwa changamoto ya aina fulani. Kwa mfano, tuna watu wenye changamoto za vimbe. Kwa mfano, kina mama ana uvimbe kwenye kizazi, labda ana uvimbe kwenye shingo ya kizazi ama ovarian cyst, ana fibroids. Tunavyombandika kibandiko hiki, kuna kibandiko ambacho kinahusika na masuala ya uvimbe. Kwa hiyo sawa, kina component ya GHK peptide na component ambayo inashughulika na swala la kushrink ule uvimbe. Kwa hiyo tunavyombandika, kwa sababu tumeona ile acupuncture point ambapo tutabandika ile, tunajua kwa uvimbe wa aina hii, let's say uvimbe wa tezi dume au ovarian cyst, fibroids, tunabandika chini ya kitovu cha yule mgonjwa, na unahesabu vidole vitatu chini ya kitovu unabandika, na ukibandika hiyo itapelekea kwanza itahakikisha kwenye ule uvimbe imekata ile mawasiliano ya kupeleka hewa ya oxygen, damu inazuia kuingia kwenye ule uvimbe, kwa sababu ule uvimbe unavyozidi kupata damu inapata oxygen na lishe na nini, unazidi kukua. Sasa hii kibandiko kinaenda kuzuia hiyo, hakuna damu itakayokuwa ikiingia kwenye ule uvimbe. Cha pili, itapelekea ule uvimbe kushrink. Utasinyaa taratibu wenyewe, utasinyaa taratibu, mwisho utakuwa broken into simple cellular forms. Mwisho inatoka na jasho, inatoka na choo, inatoka na mate, yani namna yoyote ya excretion ya utoaji taka mwilini itatoka na ule uvimbe. Kwa hiyo mtu anakuwa Amepona kutokana na ule uvimbe, hana haja ya kufanya upasuaji. Kwa hivyo hiyo, kwa mfano, hiyo ni aina ya kibandiko kinachoitwa Ion. Hii unabandika mgonjwa wa uvimbe wowote. Tumebandika wagonjwa wenye uvimbe. Kwa mfano, tulikuwa na mtoto ambaye alikuwa na changamoto ya saratani ya jicho, jicho lilivimba kama mpira wa tennis, tukabandika kile kibandiko pale pale kwenye ule uvimbe, na ndani ya siku 3 ule uvimbe ulikuwa umeshrink wote, na kwa sababu kuna component inayozuia uundwaji wa cancer cells hii kutoka kwenye EGHK peptide. Sasa yule mtoto cancer cells zikaanza kushrink, na kuna kibandiko kinachozalisha kinga kubwa ya mwili zaidi ya 4100 kwa kibandiko kimoja, zikaanza kuzaliwa kinga ya mwili nyingi kiasi kwamba zika overcome ile cancer cells. Mtoto leo tunavyozungumza yuko shuleni, anaona, hajafanyiwa upasuaji, hajatolewa jicho lake na analo. Wenye tezi dume ina shrink ile hyperplasia, ile kutanuka kwa tezi dume, calcifications inamaliza na mtu anakuwa yuko vizuri. Kati ya siku 1 hadi siku 28 mgonjwa amekaa vizuri kabisa. Kwa hivyo kila aina ya changamoto hizi patches ziko zinazoelekeza specific kwa aina ya ugonjwa alionao. Ni tafiti zimefanyika, ni watu wametibiwa wengi, shuhuda mbalimbali tunazo ndani ya nchi na nje ya nchi. Ninatoa shukrani kubwa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Wizara ya Afya kwa ujumla, lakini sitaacha kutoa shukrani kwa shirika la TMDA ambao wameweza kutupokea na huduma hii na teknolojia hii ya vifaa tiba vya afya Tanzania. Shirika letu ni shirika pekee ambalo lina kibali hiki ya kufanya kuingiza hizi patches ama hivi vibandiko kama vifaa tiba vinavyotumika kwa matibabu mbalimbali. Tunavyo vibali vinavyoturuhusu kufanya kuvitumia hivi vibandiko kama matibabu kwa ajili ya matibabu, na sisi ndio waingizaji pekee na wasambazaji pekee wa vibandiko hivi vyenye kuweza kutoa suluhisho kwa changamoto mbalimbali za mwili za binadamu. Kwa hivyo tuko recognized, tuna usajili halali kiserikali. Tuna shirika la LifeWave in Tanzania limesajiliwa na vibali vyote vya usajili wake. BRELA, ni walipa kodi wazuri, tunalipa kodi TRA, tunalipa kodi za manispaa Ilala ambako tumesajiliwa. Kwa hiyo tuna wataalamu waliobobea ambao wana vibali na leseni za kufanya matibabu haya ya asili ambao tunaweza kufanya katika nchi nzima. Tunavyo vibali vya jinsi hiyo. Kwa hiyo kuwa na hakika kwamba unashughulika na watu halali, legitimate wise, halali professional wise. Tuna madaktari mabingwa, wengine walikuwa madaktari kwenye mahospitali makubwa nchini hapa, wameamua kuungana na sisi katika kupeleka jitihada hizi kwa kuwafikia Watanzania baada ya kuona kwamba hii ni tiba ambayo ilicheleweshwa sana kufika Tanzania. Nishukuru tena serikali kwa kusema ruksa, endeleeni kufanya matibabu, tusaidieni katika sekta hii, na sisi tunafanya bidii kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali jinsi inavyowezekana, punguze gharama za matibabu, tupunguze safari za nje, lakini tuwasaidie Watanzania katika kuokoa nguvu kazi inayopotea kwa magonjwa. Statistic nikizungumzia kwamba mwaka 2023 WHO wamesema kwamba asilimia 95 ya global population ni watu wenye changamoto za kiafya. Unaweza ukaona duniani ni asilimia 5 tu ya watu ambao wanaweza kusema sisi hatuna changamoto yoyote ya kiafya, lakini hawa asilimia 95 wote ni wagonjwa, na asilimia 20 tu katika hiyo 95 ndio tayari iko kwenye mpango wa hakika wa matibabu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sisi pamoja na serikali, pamoja na wewe ndugu yangu, tuna kazi kubwa Kwanza kuwaelimisha Watanzania na pili kuwafikishia huduma hii ambayo inahitajika sana. Watanzania wote sasa kama tulivyosema, tuko kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania tukiweza kufanya uhamasishaji huu na introduction ya teknolojia hii. Lakini wewe ambaye unahitaji wa haraka, unahitaji huduma zetu, karibu katika hospitali zetu zilizopo Kidongo Chekundu, Dar es Salaam, kwenye ule uwanja wa Jakaya Kikwete, tunatazamana na ule uwanja wa Jakaya Kikwete Youth Playground, lakini tuko kwenye jengo la Mkunazini hapo hapo tukitazamana na uwanja huo, ghorofa ya kwanza utakuta hospitali yetu kubwa pale, makao yetu makuu. Lakini pia tuko Arusha katika jengo la Mega Complex pale utaweza kupata huduma zako pale Mega Complex, tuko ghorofa ya tatu, mtaa wa Bondeni, Arusha. Na kwa wale ambao wako mbali wanaweza wakawasiliana na sisi kwa namba ya simu, namba ya mkurugenzi wa shirika 0788 155 668, 0788 155 668. Huyo ni mkurugenzi wa shirika ambaye ni daktari mbobevu katika matibabu haya, pia ni daktari mbobevu katika conventional medicines, tiba za kawaida pale. Atashughulika na wewe, utapata matibabu. Lakini pia unaweza ukapiga namba yangu moja kwa moja, ingawaje mimi nazunguka nchi mbalimbali duniani kwa sasa nashughulika katika nchi za Ethiopia, Uganda na Sudan ya Kusini, South Sudan. Kwa muda ambao niko Tanzania unaweza ukanipata, hata kama niko nje ya Tanzania unaweza ukanipata kwa namba yangu ya WhatsApp 0686 873 440. Namba ni 0686 873 440. Kwa wakati wote karibu nipigie, nitakuunganisha na madaktari wetu maeneo yoyote utakapokuwepo, hasa wakati huu ambao tuko kwenye kampeni. Na mimi ninapokea simu yako, nisipoipokea nitumie ujumbe. Huwa baada ya clinic nazipitia message zote, nasoma jumbe zote, naangalia miss call zote na nakurudia. Usikwazike unaponikosa.
Usisahau kusubscribe, like